Wakati mwingine mwelewe kwamba kuna wakati mume wako anaishiwa chaka chaka. Ndio maana hapo katikati niliwaambia na nyie jishughulisheni, ili mimi huku mambo ya Kigoma hamjaziona timu za mpira, mastreka kama hawafungi, kuna wakati beki anaenda mbele, unakuta wanasema goli limefungwa na beki, wakati na nyie mabeki zetu mwe mnapanda mbele. Ukisikia kona uende na ukafunge kwa kichwa. Hasa mabeki wetu mnakaa tu kusubiria tu kuna nani? Jamani, wakati mwingine na nyie fungeni. Amen. Na sisi wanaume wakati mwingine tunapenda surprise. Napojihisi nimeishiwa. Kwa sababu mwanaume kama hana hela anajulikana tu. Mwendo unabadilika. Unajua mwanaume akiwa na hela kuna miondoko. Unajua hela inabadilisha mwendo. Hey. Ndio maana waangalie wazee ambao wamestaafu, wametumia pesa zao vibaya, angalia mwendo wake. Alafu angalia na wazee wastaafu ambao pesa zao wamezitumia vizuri, mwendo wake. Ni vitu viwili tofauti. Yule mstaafu aliyekula hela zote, alafu maisha yamepinda, anahisi kila mtu anamcheka. Kila ukimwangalia utasikia wewe unazo, wewe unazo. Unamuuliza kitu gani? Kwa sababu wakati wote anajishukushuku. Kwa hiyo ukiona wakati mwingine umesoma inaonyesha huyu mwanaume hana hela. Msurprise. Mwambie mume wangu, hebu shika hii 20,000. Yani weka tu mfukoni emergency. Nakwambia mume wako atakusamehe dhambi zako zote. Umempiga ka surprise, umempa ka 20,000, umempa shilingi ngapi? We. Hivi mnafikiri sisi wanaume hatufurahi kupewa? Ukipewa na mke wako na wewe unajisikia furaha. Amen. Tunaposema mwanaume hapaswi kulelewa, hatumaanishi hapaswi kupewa support. Tutakuwa waongo. Kwa sababu Biblia inasema nitakufanyia msaidizi. Anaposema msaidizi, sio msaidizi wa kula hela ulizotafuta. Ni msaidizi pia wa kutafuta hela. Mimi nikitafuta 200, yeye atafute 150. Mimi nikitafuta 100,000, yeye atafute 20,000. Ili nyumba iwe na 1020, iwe 120,000. Lakini siku hizi mama akiwa na 300,000, baba ukawa na 200,000, hiyo familia ina 200,000, haina 500,000. Kwa sababu pesa za